Nina kushukuru Baba, nina kushukuru, umefanya hili, umefanya lile, ewele kwa jina Baba, nina kushukuru. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. Good morning this morning. I hope you're doing fine in the Lord. Umeamka salama. Uko chonjo, uko bien, uko bien, bien. Hmm? Sorry, we are some minutes late. Tumechelewa kidogo, but we thank God tumeanza salama and we are happy this morning. So it is Walking with God show that comes to you every Wednesday with Pastor Jane aka Shitasha ukipenda. Hapa ndipo tuwa tunanyoshana, tunatengenezwa. The Bible says iron sharpens iron. Here we get sharpened every day. We get entertained, we move from one level of glory to another one. Yani Walking with God show sisi tunakuanga an all around program. We get nourished, we get blessed, tunabambika, tunabanjuka. Inadependeke na siku ni namna gani. And so we want to thank God because he has been faithful. Amekuwa mwaminifu hiyo wiki yote. Tangia tulikuwa hapa last Wednesday and we were taught about woman, woman, eh? Hapa tulijua tu whatever God did not put in a man, he put in a woman. And for your information, I hope you remember, women are not meant to be understood. We just meant to be loved, my friend. Kwa hivyo hatutaki stress mingi. Sisi wanawake tafadhali.
It's okay.
Yeah, it's okay. You see that, that's it. Women are not meant to be understood. They are just meant to be loved.
Mm-hmm. It's okay. Me, am I talking? You see. Am I talking?
So dear sons of Adam, I hope that got into your heads and got into your heads properly. And today we have we yule mtu tuko naye leo, acha tu Reverend Jonathan Musau, Mungu na neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
Eh,
My friend, he is in the house today.
asante.
And so I want you to share, I want you to invite friends. Nataka nicheze wimbo kidogo. I give you a few minutes so that you may share, so that you may invite friends. We are sorry. I hope hamkusahau ya kwamba tuko mkapotea. Eh? Tunakujanga. Oh, Ken Watinganga. My man is my buddy. Yeah, may the Lord bless you. Sana sana. Blessings, favor, favor, Humphrey. Wewe. Good to have you. Tuned from county 0001. Mungu akubariki sana tafadhali. Wacheni to share the time, wacheni to invite friends. Today we are discussing a very very deep topic, altar wounds ama vidonda ambazo huwa tunazipata kwa madhabahu. My friend, this is a huge deep topic. That is what we are going to discuss today. Sijui kama ushawahi umizwa, sijui kama ushawahi kuwa victim. Mimi nitawapatia kastori kangu. Hiyo kitu it can demoralize your life forever.
Dimoro what?
Demoralize.
Na kwani sisalimiani leo?
Si utasalimiana, si ungoje.
Oh, ah, sawa. Okay. Ah, sawa.
So please share.
Nita.
Invite friends, uite watu wakuje tubarikiwe pamoja, tupone. Leo tuko na daktari wa roho. Is going to make sure that we are all cured by the end of the show. So may the Lord bless you. Please, please hit that share button. Hit that share button. Kengo Atinganga, invite as many friends as you can, and the people that are already on board, make sure you invite as many as many as many people as you can. Mora, welcome friends, this is fire. Leo ni kumoto na kuambia. Yeah, share, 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 share. Mkuje tupone, mkuje tuponywe leo. Leo tutadungwa sindano, sindano ya kupona. We are going to be right back.
Nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu.
Leo Baba, nena na moyo wangu, nimesogelea, nena na moyo wangu. Nakuhitaji sana Baba, unene na moyo wangu. Natamani sana unene na moyo wangu. Nimekuja leo Baba, unene na moyo wangu. Nimesogelea, unene na moyo wangu. Nakuhitaji sana Baba, unene na moyo wangu. Natamani sana nena na moyo wangu. Nena nami Bwana, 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 nena na moyo wangu. Jehova Mungu, umetukuka sana, unatandaza mbingu peke yako. Ni nani Baba aliyeongoza roho wako? Oh, ni nani Baba aliye mshauri wako? Mimi nikulinganishe, nikufananishe na nani Bwana? Unene na moyo wangu, unene na moyo wangu. Jehova Mungu, umetukuka sana, unatandaza mbingu peke yako. Ni nani Baba aliyeongoza roho wako? Ni nani Baba aliye mshauri wako? Nikulinganishe, nikufananishe na nini Bwana? Nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh. Nena nami Bwana, nena nami, nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh. Nena nami Bwana, nena nami Nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh. Nena nami Bwana, unene nasi Jehova. Nena na moyo wangu. Majaribu Baba yamekuwa mengi sana, ninawindwa huku na kule, unene na moyo wangu milele na milele, milele na milele, milele na milele, talisifu jina lako. Nena na kanisa Baba, nena na wahubiri, nena na waimbaji Baba, unene na mioyo yetu. Nena na wajane, nena na yatima Baba, unene na masikini, unene na mioyo yao. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh. Nena nami Bwana, nena nami, nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh. Nena nami Bwana, nena nami Nena na moyo wangu. Na moyo wangu. Nimesogelea, unene na moyo wangu. Nakuhitaji sana Baba, unene na moyo wangu. Natamani sana nena na moyo wangu. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu.
Sana unatandaza mbingu peke yako. Ni nani Baba aliyeongoza roho wako? Oh, ni nani Baba aliye mshauri wako? Mimi nikulinganishe, nikufananishe na nani Bwana? Unene na moyo wangu, unene na moyo wangu. Jehova Mungu, umetukuka sana, Umetukuka sana Jehova. Unatandaza mbingu peke yako. Unatangaza mbingu peke yako Mesia. Ni nani Baba aliyeongoza roho wako? Nani Baba? Ni nani Baba Ni nani Jehova? Aliye mshauri wako? Nikulinganishe, nikufananishe na nini Bwana? Nena nami Bwana, nena na moyo wangu. Nena nami Bwana, nena nami, nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh, nena nami Bwana, nena nami, nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh, nena nami Bwana, nena nami Yahweh, nena na moyo wangu. Nena nami Yahweh, nena nami Bwana, unene nasi Jehova. Nena na moyo wangu. Majaribu Baba yamekuwa mengi sana, ninawindwa huku na kule, unene na moyo wangu milele na milele, milele na milele, milele na milele, talisifu jina lako. Nena na kanisa Baba, nena na wahubiri, nena na waimbaji Baba, unene na mioyo yetu, nena na wajane, nena na yatima Baba, unene na masikini, unene. Nena nami Bwana, nena na moyo wangu, nena nami Yahweh, nena nami Bwana, nena nami, nena na moyo wangu, nena nami.
Nena nami Bwana, nena na moyo wangu.
Yes.
Nena nami Bwana, nena na moyo wangu.
Amen.
Oh yes, Lord, we pray that this morning you may talk to our hearts, oh God.
Akayarabos. Thank you.
Nena nasi Bwana, nena na mioyo yetu asubuhi ya leo Mfalme. Lord, we are talking about the wounds that, my Father, we have received in our lives from the altar, oh God. And it is only you, Father, who can heal these wounds, my Father. Lord, we have tuna wasikilizaji na watazamaji ambao mioyo yao iko na maumivu, Jehova. Ninaomba asubuhi ya leo ukaweze kuponya hizi vidonda. My Father, we pray for your presence in this show today, oh God. Even as your servant take us through, my Father, we pray for fresh grace and fresh anointing upon him, Jehovah. And for those that are listening to us, Lord, uwabariki Bwana, uwatendee mema na uwaponye vidonda ambazo wako nazo kwa maisha yao.
Yes.
Baba, tunasema ni asanti kwa sababu ya wema na fadhili zako. Karibu, karibu, karibu. Nena nasi Bwana, nena na mioyo yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Nena nasi Bwana, nena na mioyo yetu.
Amen.
Such a wonderful morning. Wacha nione ni nani wameamka. Wacha tuone ni nani wameamka. Sarah Blessed, is good to have you on board. Masi Matheka, karibu sana. Ezekiel Bet, mtu wa Mungu ako ndani.
Oh, haya. Masi Matheka is my friend.
Oh, Masi Matheka, is good to have you.
God bless you.
God bless you. Lydia Waweru, karibu sana mama. I love you, I love you. Leo kujeni tupone. Kwa Fashions.
Sarah Blessed.
Sarah Blessed, nakuona sana. Amen, amen. Koi Fashions. Wow, this good to Koi Fashions, karibu sana. Nena na moyo wangu Bwana. Leo lazima Mungu atanena na mioyo yetu. Hey, kabisa kabisa atanena na mioyo yetu na ni lazima atatuponya vidonda.
Amen.
Mchungaji.
Bwana asifiwe sana.
It's been a minute.
Ah, wajua nilikuwa nangoja nisalimiane, nimekaishwa.
But it's okay.
Kwani salamu si zinaganda? Si ziko na salimia watu wapi, umekuwa wapi?
Nisalimie wageni. Wako wapi? Oh, kamera ndio ile.
Yeah.
Asante. Karibuni sana watazamaji. Welcome so much. God bless you. My name is Jonathan. You can call me Bro J. You can call me Pastor J. You can proceed and call me Evangelist J. Mimi nafikiri niko na matitle yote. You can say apostle. Wale wanapenda kanisa wanasemanga reverend. Lakini wale ambao wamepotea huko wengine wanaweza niita hata pope ni sawa. Mimi nakubali hiyo pia.
Hata Archbishop.
Cardinal majina mkambazi abaizi tweta yani mwana yani that is tongue. Yani hakuna jina aliwezi kukuza mwana, lakini majina mengine sasa tafuta jina mzuri uniite na Mungu akubariki sana.
Eh. How are you doing?
I'm doing well. I live in Eldoret, the city of champions.
Hey, City of Champions. Okay.
Na juzi nimeenda Iten, the home of champions. So mi nataka kukaa kwa na machampion.
Okay.
The city of the president, the current president.
Ai. So, hey, tumekumiss bwana. Hey, imekuwa muda mrefu bwana.
It's been a minute, man.
It's been a minute.
Yeah.
Mungu neema kubwa kubwa.
Na Mungu wa neema ndogo ndogo.
Hiyo hatutawahi sahau. Kuna Mungu wa neema kubwa kubwa, wa neema ndogo ndogo.
Na Mungu wa neema ndogo ndogo.
Leo tumechelewa kidogo, kwa hivyo tutaharakisha kidogo.
Yeah.
Today we are talking about altar wounds.
Vidonda vya madhabahuni.
Vidonda vya madhabahuni. Wacheni niwaambie.
First of all, madhabahu ni nini? Kwa sababu alright, mi siko na wewe sana.
Si ngoje kwanza niwaambie.
Tuendelee. Ehe.
Unajua mimi nishaiwekwa kidonda cha madhabahu.
Wewe?
Mimi?
Ala. Ukakula kidonda.
Ai. We, wacha nikupee kastori kangu kidogo. Mimi kuna siku moja nilikuwa kanisani. Napenda kuimba sana. Mimi nimezama hapo, niko na microphone, nimetoa kile kisauti kyangu unajuanga. Wee!
Na saa ingine unaimba kama chura. Those days ukianza music. Si ulikuwa unaimba sasa ukabadilika.
Sasa
Oh, okay.
nilibadilikaga.
Mimi niliambiwa na mtu naimba kama chura. Kigen. Kigen, unakumbuka hiyo story? Brother Kigen all the way from hallelujah.
Sasa huyu mimi Pastor Jane. Oh, by then sikuwa pastor, ni sometimes back. Ni miaka mingi by the way imepita na sijawahi recover.
Yeah.
Mimi nimezama hapa, nimezama huyu Reverend, nimezama nimeenda. Nikasikia nagongwa hivi kwa mgongo juzi, kwa mgongo hapa na mtu.
Akitaka nini?
Mimi nikafikiri si ni Mungu ameshuka amenitumania malaika.
Hallelujah.
Nikajua bas majibu ya maombi yangu imekuja.
Imefika.
Nikafungua macho nikakuta mtu amevaa black suit. Black suit na amevaa tie na amevaa hizi magogos nyeusi nyeusi. Nikaona kijamaa kimeweka sura ngumu, nikaambiwa leta hiyo microphone.
Aya.
Nimeambiwa uleta hiyo microphone.
Aya.
Na hivyo ndivyo nilinyang'anyangwa microphone. Sijui makosa yangu ilikuwa gani.
Ni maybe kuimba kama chura. Mimi niliambiwa hivyo nikiwa mdogo.
Hiyo kitu mimi
Ikaniumiza sana.
sijai recover.
No, nitakuombea leo, nitakurikavisha.
Sijui kama watazamaji, hebu tuandikieni experience zenu. Sarah Blessed, have you ever been wounded at the altar? Eh?
Oh. Conversion.
Ushawahi?
Conversion ni vero kumbe.
By the way, watazamaji wetu, ushawahi umizwa kwa madhabahu? Ushaifanyiwa kikitu kwa kanisa ama kwa madhabahu? Ha, ukasikia kama unaweza ambia dunia ipasuke uingie ndani. Eh? Pastor wangu umesalimiwa na Koi Fashions. Amesema wewe ni wake, ni pastor wake, umesalimika.
Yeah. Kumbe ni Vero.
Salimika.
Majina ni kali kali. Anaitwa Vero.
Pam Ken, it's good to have you girl on board. Sasa hiyo ni experience yangu. Mimi sijui kama wewe ushawahi umizwa kwa madhabahu.
Gladwell.
Sasa hizo ndizo vitu ambazo tunasoma leo. Reverend, si kwanza tujue madhabahu ni nini na tujue vidonda ni nini.
Yes. Okay. Well, before we continue, nashukuru sana for this opportunity. Kama nimesema majina yangu, mimi naitwa Jonathan. Niko hapa na niko huko pia, kunaitwa Eldoret. Madhabahu ni nini kwanza? I have so many definitions about what an altar is. But all the people don't know rather, is that the altar is a place of battle. It's a place of war.
Altar is a place of battle.
War. Vita.
Sasa si altar ni place ya kuponya.
Where do we burn in incense at the altar? Is a place of war.
Okay.
That's when you stand at the altar, you are the elevated place whereby unaenda Kukutana na maroho. Two, altar is a place where spirits land, others live. It's like an airport. I know umewahi ingia ndege hata kama ni ndogo. Lakini sasa altar is a place of war.
Nishawahi ingia ndege.
So anytime you are in a battle, you can either win the battle, lose the battle, die in the battle, get wounded in the battle. So madhabahuni ni mahali pa vita. You can fight, you can use that opportunity either to win a battle or lose it. Kitambo mimi nilikuwa nashindwa shindwa sana na vita. Vita ilikuwa inanishinda. Nakasirika, nachomoka. But now when I understood that the altar is a place of battle, my friend, you tell me hey, I tell you hey, hey.
Hiyo hatukujua. At the same altar.
The same altar. Hapo hapo, hapo umenitishia na kutishia hapo.
At the altar is a place of battle. I didn't know that.
It's a place of war. He said, it teaches my hands to war and my fingers to battle.
We didn't know that it's a place of war.
I battle at the altar.
So it is normal to be wounded there.
Aya, kuumia ni kawaida. Utagongwa. Even you can die there. You not careful, you go die. That's why the altar, at the Holy of Holies, kitambo, when the high priest ama priest tumuite tu, akiingia kule alikuwa anafungwa nyororo kwa sababu kule anaenda vita vya kiroho. Anaweza ingia huko akakufia huko. Wakisikia amenyamaza wanamvuta polepole nyororo kamba anatoka. So it's a place of battle.
Okay.
So if you are wounded at the altar, thank God you never die at the altar. At least umetoka na kidonda. Na hicho kidonda ndicho Mungu anataka kuponya. Allow me to read a scripture ndio nikae pastor wa ukweli. Psalm 51. Psalm 51.
Altar wounds, altar wounds.
Wacha mwanadamu, Mungu mwenyewe anaweza akakupondea hapo.
Kwa hiyo hiyo tu madhabahu.
Wachana na kuumizwa na watu. Tuacha, weka watu kando. Weka shetani kando. Kwa madhabahu unapigananga, kuna jamaa anaitwa Jacob. Hapo kwa ile madhabahu alianoint hiyo. Alimenyana na Mungu. Kuna vitu zingine Mungu hataki kukupatia lakini mnamenyana mpaka anakupea. Unamwambia hii siachilii. Let us give for example. Ni example, usiniletee bangi.
For example.
Ni example, for example. Sasa huyu tuseme ni mtu yangu na anataka kuniacha. Mimi nitashikilia Mungu nimwambie, Bwana, usikubali Jane aniache.
Ushikilie hapo.
Battle with the God.
Okay.
Ni mfano.
Okay. Ni for example, please is for example.
Yeah. Haya.
Kwa so if you are watching usinipige.
You can battle with God and an altar. You can battle with Satan at the altar.
Where?
You can battle with men.
Okay. At the altar.
That's why aliambiwa, because you have wrestled with God. Jacob. Si aliambiwa hivyo ama Biblia yako isemi?
Okay. Alisema he wrestled with God.
You have wrestled with God, with the angel of God or whatever. And so in the battle you can face God. Mungu hata mwenyewe anaweza akakuponda. Ndio maana alipoenda kule kwetu kuna semanga mbiti cia muthanga mutuni kina undumo, yani unaendanga tu, alienda anaenda yes, zinatoka mahali pa red, yani naendanga the same.
Mbiti si ni hiti. Zina limp limp.
Yani unaweza enda, kuna ukiangalia mtu anasema huyu mtu ni kama amepondewa kwa madhabahu huyu. Psalm 51 verse 8, the Bible says, nijaze furaha na shangwe, nifurahishe tena mimi ambaye uliniponda. Ugeuke, usiziangalie dhambi zangu, uzifute hatia zote.
Hatia zangu.
Kizungu inasema hivi. Let me read the Amplified Version so that we can get some better English.
Gosh, altar is a place of war.
Battlefield.
Battlefield.
Psalm 50 what? 51. Andika mahali please, we mtazamaji.
Hey, Psalms
Verse 18, verse what? Verse 8.
50 verse 8.
Make me hear joy and gladness and be satisfied. Let the bones which you have broken rejoice. Tuweke level.
Bones,
Which all you Lord has broken.
God himself.
Yeah, tusiende kwa Kamau, Mutuku, Kiprotich, kwanza tu deal na Mungu. Mungu mwenyewe anaweza kukupondea yuko hiyo madhabahu. Ile mifupa ameponda ifurahi tena. My prayer for you today. Huo ulivunjwa na shetani, ukavunjika mbele za Mungu. Ndio tunasemanga navunjika mbele za Bwana. Because sometimes you may need to break yourself. Some of us are too hard. God will just have to come and break you himself. He will not even wait for you to break. Some people are even broken by the devil, they run to the altar.
And
Others are broken by other brothers and sisters. But when God breaks you, He said, David, let the bones that were broken rejoice again.
And if God breaks you, nobody else can heal you.
It is only in the altar.
Ni him tu atakutengeneza.
Ukivunjiwa kwa madhabahu, utaponea kwa madhabahu. Kidonda ya fisi, napenda fisi sana kwa sababu fisi inaendanga inasema nitaenda nipate na nisipopata nitapata. Kidonda ya fisi inaponeanga ikitembea. Sasa wewe mwenyewe kidonda ya madhabahuni nayo itaponea kwenye madhabahu.
Lakini itaponaje? Okay, hii ni ya Mungu. Afadhali saa ile Mungu amekuvunja, Mungu mwenyewe atakuponya.
Yeah.
Mungu mwenyewe akikujeruhi, si Mungu mwenyewe ako na mbinu zake za kukuponya.
Yes. Ehe.
Sasa hii kidonda ya madhabahu ambayo nimewekwa kwa roho yangu na mtu, nitafanya aje?
Na mtu. Tuanze na mtu gani?
Okay, so, oh,
Okay, just hold on. Unaweza ukaweka kidonda ya madhabahuni hata na kuhani wako.
Kwanza tuanze ipo hapo kama First Samuel nani alisema hapo ndipo tulitoka.
Hapo First Samuel 1:10.
1:10. Hana, Eli na Hana.
Eli na Hana. Huyu ni pastor na mshirika.
Ndio hiyo sasa.
Muulize nini unalewa hivi asubuhi mama?
Imagine umeenda kuomba.
Na amefunga na hata ametoa sadaka double.
Alafu yake na mtoto mwenye hana.
Maandiko yanasema Elkana alikuwa anampea sadaka yake double yake na anatolea hiyo ambayo haijatolewa.
Haijakuja.
Akatoa. Sasa na pastor amepokea sadaka na amekula.
Sasa
Akamgeuka, ni nini unalewalewa hapa wewe? What's your problem?
Imagine ati ondoa ulevi hapa na ninamimina moyo wangu.
Ondoa ulevi. Sasa yule mama akamwambia, Muthũkũmi wa Ngai, ndungata ya Ngai, yani mtumishi wa Bwana, sio vile unafikiria. Kidonda kinaweza toka mpaka kwa pastor wako.
Hebu kwanza tusaidie kwa hizo vidonda za pastors.
Because if a pastor who is your spiritual authority wounds you, then you have to look for other ways. And the only way is to make peace with him. It's not to jump out of the box. I did a study, and maybe one of these days I'll do a book on it. I did a study. Kwani wameanza kutuingilia tena?
Hapana.
I did a study. Unajua last time nilikuwa hapa, ilienda viral wakaanza kukatakata wale watu.
And by the way, I'm live on TikTok, Shitasha. So you can go and go and watch whatever.
TikTok ni nini sasa? TikTok ni TikTok.
Yeah, sawa. We tupatie
Sasa tulikuwa wapi?
You did a study. You did a study.
I did a study of the people that were wounded at the altar or not satisfied at the altar. All these people, most of them don't end well. So if you are disagreement, you have a disagreement with your pastor. You have a disagreement with your priest. The only way you can heal yourself is to make peace with that man. Remember the Bible said, make peace with all men, for without which and holiness no one shall see God.
Show imeisha.
Because if a pastor wounds you and is your mtu aliyekuwekelea mkono siku moja, huyo mtu ni hatari sana. Siku hizi naambianga mtu nikuwekelea mkono na uniletee kisirani, natoa ile ambayo nimeweka mara saba na kurudishia. Because it is not right. You would rather face me. The president of America, I like quoting him, former President Ronald Reagan said, let us not fear to negotiate, and let us not negotiate with fear. Hello, somebody here. You see, where I come from, somewhere in Washington, that's what we say. Are you getting it? So, sasa wewe ambao umeumizwa na pastor wako, tafuta huyo mchungaji, ni mwanadamu tu. Na usiende saa ile ako juu, mungojee saa ile. Tuongee kuhusu Esther. Anajua atauawa akienda pale. Lakini akangojea, unataka nini Esther? Atire, hakuna. Pole pole.
Lakini
Twende.
ameniweka kidonda na mimi sijamkosea. Sijamkosea ukweli.
Ni kweli ni sawa, hata usimkosee.
Si ndio sijamkosea? Sasa alafu sasa nimtafute ni make peace na yeye.
Yes. Huyo huyo mtu ako huko juu, yeye ndiye ako kwa madhabahu. Wewe umekuwa ukigaragara hapo. Wewe umekuwa ukisema come here I pray for you. Unaekelewa mkono. If not so, and I'm telling you this with all humility. Nilikwambia kuna Mungu wa neema kubwa kubwa, Mungu wa neema ndogo ndogo.
Na ndio Mungu wa neema ndogo ndogo.
Pastor Elijah, I can see you. Basi tafuta mtumishi mwingine ambaye unajua ana neema, lakini hata kunyeshe mawe, siku moja find peace and go to that man. Watumishi wa Mungu ni hatari sana. Yesu alisema, kuna siku alisemanga ukienda kutoa sadaka na ukosane na ndugu yako, sijui ufanye nini kwanza?
Kwanza urudi msameheane.
Wekelea sadaka hapo kwanza, urudi nyumbani mu make peace, ndio uje uchukue sadaka utoe, si urudi nayo nyumbani. Kwa hivyo read your Bible, I beg.
Oh,
Wounds you, you have no other way but to reconcile with him. Yes.
Elijah, Elijah, kidonda cha pastor ni kali sana.
Hallelujah.
Wewe ni kali.
Kabisa.
Ati if a pastor wounds you, you have no other ways but to reconcile with them.
Yeah. Sasa tumetoka kwa kidonda ya Mungu. Tumekuja ya pastor, ya kuhani.
Ya kuhani sasa. Mwenye hiyo madhabahu, mwenye hiyo madhabahu ambayo imekuumiza.
Mwenye hiyo madhabahu.
Ehe.
Twende kwa Eli na Abel. Not Abel, Eli, no, no, Cain and Abel.
Na Abel. Ehe.
Mahali madhabahuni unaweza ukauawa na ndugu yako.
Hata na ndugu yako.
Cain na Abel ni brothers. Jamaa anaona okay, wewe ndio unatoanga sadaka unapata kibali hapa. Anamtime anamuua. You can even be wachana na kidonda, you can be killed in an altar. Madhabahuni unaweza ukauawa, my friend. Na ndugu yako anaweza akakuua. Tawakira. Umenyamaza. Madhabahuni walikuwa wanatoa sadaka, waligombania nini? Kwanza tujiulize kwa nini watu hugombania kwa madhabahu. One, wanagombananga kwa sababu kuna watu hupata kibali haraka. Kama mimi ukishindana na mimi, ni bangi na kusumbua. Kibali yangu, mimi nitakuwa favor. Favor is my tag. Ukishindana na mimi nitakuwa round hii hakuna mchezo. Raila alisema siku nyingine wakiapisha tunaapisha.
Tunaapisha.
Sijui kwa nini hajaapisha round hii.
Vidonda za madhabahu. Guy.
Sasa ujihadhari kwa sababu mtu anaweza akakuweka kidonda ama akakuua. Njia ni mbili.
Ni mbili.
So you have to be very careful. Very, very careful. Na hii vita, ujue vita ni different. You have to know how to fight your battle.
Let me ask you, why should we have battles at the altar?
Please do. Because the altar is a place of battle.
Is it hey?
Because that altar you are talking about is a high place whereby is a place of battle. Listen to this. The other problem which causes people to fight at the altar is what we call competition at the altar.
We are looking at the reasons why people fight at the...
Why people fight.
Ili upate hiyo kidonda lazima kuwa kuna vita mahali.
Kuna competition.
Kwa nini watu wanapigananga kwa madhabahu?
One, competition.
One competition.
Two, kutafuta kibali. Tarudia pole pole tu. Competition, kutafuta kibali. And three, overtaking. You need to understand in the kingdom of God, competition is allowed. Hallelujah.
Competition is allowed.
It's allowed though.
So if
Because if you have a gift and he has a gift, then they will be looking. There's somebody who can hold him, hallelujah church. Mwingine, hallelujah church.
Hallelujah church.
Sasa kama hako kako ni kamwera. Sasa unaona, inaweza ikawa huyu akisema hallelujah, wamama wanapenda hiyo. Huyu akisema hallelujah. Sasa mimi nikiimba, for example, wamama wanaweza wakapenda.
For example,
For example, wewe ukiimba, wazee ndio wanapenda.
Wanapenda.
Haya. Sasa pastor akiwa kule anasikia senior pastor. Watu wanaimba, watu wanaimba. Ayo, kwani nani anaongoza praise leo? Oh, ni Jane. Kwa sababu unaona, unajua kuna makanisa ambayo iko na kamera.
Kuna cameras.
Pastor anaona, hii mbona watu wamechangamka hivyo? Wacha mic ipewe mtu mwingine. Hii sasa ni mimi. Watu wanasema wanaanza kushikimba.
Anashukisha anga.
Anashukisha anga. Those are the things. Those are the things nasikia, huyu msipe huyu mic anachukishanga anga.
Huwa anashukisha anga.
Sijui anga inakuanga wapi hii, lakini sasa mambo kama hayo yakitendeka, utakuta huyu brother Musau na brother Jane wanaanza kupigana.
Kupigana.
Mimi ndio naimbaga mzuri. No, wewe unashukisha anga. But mimi niko na kikundi yangu ya kupandisha anga, wewe uko na yako, na mimi niko na yangu.
Na uko na yako.
Sasa competition is there. I want to submit to everyone that competition is allowed. Overtaking is allowed.
Is allowed.
It is allowed in the kingdom. Competition and overtaking is allowed. Inakubalika. Sasa ni wewe ambao umeovertakiwa ufanye bidii. Akamwambia ukifanya bidii na siku ile ungefanya vizuri.
Ungefanya vizuri.
Si ni Kaini aliambiwa hivyo?
Ni Kaini aliambiwa ungefanya vizuri.
Haya. Si ungekubalika.
Singekubalika.
Shida yako ni kwamba wewe unaona kidonda kwa sababu hufanyi vizuri. Hufanyi bidii.
Wewe tupeleke pole pole. Sasa sifanyi vizuri sasa. See, that is the best I could have done.
Uh-uh. The gift, you know, the gifts of God, the Bible says, are irrevocable. They are without repentance. And so wewe ambao umeumizwa, brother, fanya bidii. Mimi nilikwambia, Kigen anajua, nilikwambia mimi niliambiwa na mtu naimba kama chura.
At least siku hizi naimba kama ndege. Okay, naimba kama something. Yeah, so because this competition causes people to wound one another. Hii competition nimesikia wengine wanawekeana sumu.
Okay, we lost a brother just the other day.
That Sami, wachana Sami.
Sami.
This competition makes people even scandalize others.
So teachers, how do we keep this competition?
Mi hata nishaekelewa wanawake, kaambiwa huyo ni msikubali aimbe. Yeah, anafanya wanawake. Hata asihubiri.
Mimi niliambiwa msikubali huyo ahubiri kwa sababu bado ni mdogo.
Oh, ni mdogo.
Mimi niliambiwa ati mimi ni mdogo. Nikashindwa, kwani kuhubiri iko na miaka? Eh?
Yeah, so sometimes it happens. You have to understand it happens. People can have issues.
So, but now, Reverend, this morning, because an altar, okay, fine. How do we maintain this competition ikuwe ni healthy, this overtaking ikuwe ni healthy without wounding others? Is it possible?
Thank you. Ephesians 4:11, he gave some to be apostles, prophets, teachers, evangelists, and all that. The Bible says so that the body of Christ can grow to maturity.
To maturity.
To maturity. Yeah? To equip the body of Christ. One, two, maturity. The problem why people wound others is because of lack of maturity.
Maturity.
Watu hawana ukomavu. Hawakomai, hawajakomaa. So because you are not mkomavu, then you'll go wounding other people. There are people who sing very well. Kama wewe sasa, maybe waliona wewe ni mdogo, maybe ulikuwa unachapana na watu. Na kuna siku karibu nikuweke kofi.
Usilete hizo vitu hapa. Do you know I can slap you? By the way, uliniweka kidonda.
So mimi huyu nilimdunga kidonda huyu. Tua.
Huyu aliniweka kidonda siku moja.
Yeah. Sijui alinipita mkono mbaya na mimi ni mtu sikasirikangi. Nikamwambia we, I will slap you. So you see, but you see there's somewhere in the Bible, is it? It's David say, I would rather receive a slap from a brother than a kiss from the enemy.
From a brother.
So if you have been wounded by a slap from a brother like the one I gave you, spiritually, haikuland physically.
Yeah, yes.
Sasa kama brother atakuambia kitu ndipo akuponye, basi shukuru Mungu, kuliko unakaa na adui ambaye anakupatia kiss, and that kiss is deadly.
Ni deadly.
You know what I mean?
And this maturity can also be, is it possible that sometimes, Reverend, because you have spoken about this gifts, easy gift Mungu anatupeaga is to edify whatever, and that maturity. Is it possible that sometimes we get wounded because even as we are not mature, maybe the person doing that, their intention was not to wound us. Their intention maybe was to correct us. All right?
Yeah.
But because even us, those who are being corrected, are also not mature, maybe that is the reason why sometimes we get wounded.
Exactly my point. That's why I said Ephesians 4:11 down, it says so that the body of Christ can be equipped. Gift zinaweza fanya watu wapigane. Immaturity inaweza fanya watu wapigane. Huyu akienda crusade watu hawaokokangi. That's why people now begin to manipulate. If there's dissatisfaction in the ministry, then people will begin to manipulate things. You understand? Mtu ataanza kumanipulate. Na huyu ambaye hajakomaa, inaweza kuwa hata mnapigana nyote kwa sababu hamjakomaa. There is also a possibility that hata nyinyi hamjakomaa.
Wenye kupigana.
Mnapigana kwa sababu hamjakomaa.
Hey.
So this competition overtaking.
We.
Na ukiona mtu anakupita, hii barabara iko na magari mingi. Kuna semi-trailer, kuna V8, kuna katuktuk. Ukiona unapitwa, but ujue bado uko kwa barabara. Usi give up, don't give up, you are still on the road. Wewe ng'ang'ana tu mpaka ufike.
Upgrade.
Upgrade. Mwimbaji mmoja alisema eti she said, Bwana nitie nguvu nimalize mwendo salama. So competition is allowed,
Overtaking is allowed.
Overtaking is allowed, but killing, don't kill. Don't do like Cain. Yeah. Hata Esau na ule mwingine Jacob. Esau alipotumwa akatafute kasungura aletee baba yake. Akakaa, huyu mwingine akamuovertake.
Akapita. Akaenda akapiga kasungura kake kambuzi, akapelekea babake. Overtaking is allowed. Na pia ujanja unafanyika sana. Sijui niseme ujanja is allowed. Sio ujanja, tuseme wisdom, knowledge. Hizo uwe mjanja, let me use those words. Uwe mjanja kwa kingdom. Ukiona mtapigana na huyu brother, afadhali you step back, use another way. You know what I mean? And so this is allowed. When Esau alienda, aliporudi baba yake alimwambia, baraka zote nimepeana, lakini ukichoka, ukichoka utamtumikia, umtumikie, lakini siku ile utachoka tu, siku ile utachoka, utavunja hiyo nira kwenye bega lako.
Nira.
Sasa kwa maneno mengine, lazima uchoke. You must get tired. You cannot, kwani wewe ndio unaangushangwa vidonda kila siku? Kataa hiyo. Say, I am not gonna take anymore.
Refuse to be wounded also.
Refuse to be wounded. Na wakikuletea sana, wound them. Unashindia kitu moja hapo. Wakikuletea sana, piga hao pia.
Eh.
Hai, sahi hakuna kuchelewa. Hii ni place of battle. The altar is a place of battle. Yeah.
So if you become too good and let other people keep on fighting you, you will die.
That's why Jesus will say, don't call me good. If Jesus himself said, don't call me good, only God is good. That's why I hear some people say Jesus is good. Biblically, you should say God is good.
Good. Jesus.
Is Lord. But God is good. There's a lot of Bible heresy taking place nowadays. Na jamaa nisikia akihubiri anasema Yesu ni mzuri. Ni sawa, ni mwema. Ni mwema.
Si anaokoaga. Si kuokoa ni kitu kizuri.
Ni mwema, lakini yeye alisema msiniite Bwana mwema. Mwenyewe Yesu.
Unajua Yesu pia alitandika watu. Alilima watu.
Ukitandikwa, tandikana.
Ati ukitandikwa tandikana.
No, I never said that. I'm saying God is good.
Sarah Bless anasema shi inauma lakini inabidi tukubali. You have to reconcile na hakuna shortcut.
Pastor Elijah. Tumekuwa na Pastor Elijah jana. Tumeshinda na yeye.
Madrid Mukami karibu sana. Josephine Mumbua karibu sana. Kidonda cha pasta ni kali sana.
Mumbua, my friend.
Ay, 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 ay.
Ni kali. Ni kali. I'm back on Facebook on one account. That is Neno Evangelism Center Eldoret. Hallelujah.
So this is somebody that is watching you, Reverend, today.
Yeah.
And by the way, if you are watching us and you have a wound, maybe there is something you'd want to share. Uliumizwa mahali na ulishindwa kutoka kwa hiyo. Let us know so that we can help you. If you have that experience of altar wounds, you can share. You can, kama unaona kama huwezi andika hapa, unaweza ni inbox. Unaweza ni inbox. By the way, my number is 0720354551. If you have a question regarding this topic, wewe andika hapa alafu tutakupatia majibu. Sasa kuna mtu hapa anakusikiza na aliumizwa na ameshindwa kutoka kwa hiyo kidonda, atafanya nini? Alishindwa kutoka kwa hiyo.
Kidonda utajitoa tu kwa sababu nimekuambia vidonda vya madhabahuni vinaponea kwa madhabahu. Because huwezi kusema is a demon speaking in you to say ati mimi naona hii kanisa sina upendo. You know, I've heard those statements. Hii kanisa haina upendo. Hii kanisa watu wanapigana vita. It's okay. I encourage you to be in such a church. Mahali wanapigana vita.
Hata kabla ujibu hapo, describe to us today, number one, what is a church?
A church? I don't know. A church.
Because to my understanding,
How, you know, you are the body of, you are the temple of the Holy Spirit.
yes, yes,
Temple. Now, a church, naongea, nikisema church in this respect, namaanisha where you fellowship.
yes,
Let me use where you fellowship.
that one.
Mugaa Kioko nina kuona. Huyu mwingine Diana from Mombasa and Jenna Peter from Mombasa. God bless you. So, mahali una fellowship, kama kuna vita, wezi, kuna kama mnasemanga huko kwenyu ati mti uko na maembe. Kwa nini mnaonanga maembe na maembe ndio inatoka Ukambani?
Unapigwa.
Kwa nini hamuoni maembe ni ya Ukambani? Mnashindana na kwenyu West Central hakuna maembe.
Wanasemanga matunda, hawasemangi maembe.
Uliona muembe Central? Walisema juzi maembe nikakasirika.
Sasa huyo ndio mwenye alisema maembe, inasemanga mtu itari
Maembe.
matunda.
Oh, si maembe.
Hapana,
Msichukue maembe yetu. Ya, maembe ni yetu. So, we ukiona unapigwa vita na watu,
Ngoja tuambie kanisa hii ni nini, kwa sababu
naongea kuhusu mahali una fellowship,
kuna kaswali nataka, kuna kakitu nataka niigize hapo.
mahali una ushiriki. We Hebrews, is it 5 or I don't know. Inasema that do not neglect the act of Meeting.
Meeting.
Mahali mna meet, kama mnapigana na watu hapo, my friend, that means you have something.
You know why I'm asking this? Kwanza we know the church.
Yes.
What is a church? To my understanding and to the understanding of many people, because that is why we eventually get wounded.
Yep.
I believe this. A church is a place. From Monday to Saturday, I have been running, I'm against, nakimbizwa na kanjo, nakimbizwa na bills za kulipa, tunakimbizwa na school fees, tunakimbizwa na vita za nyumbani, tuko na issues za marriage, tuko na issues za kazi, tuko na issues all over. So imefika Jumapili. The Bible says the seventh day you come and worship me. Tumeenda Jumapili imefika. Kanisa ni mahali mimi nikienda Jumapili, nikiwa na stress zangu za wiki mzima, nikienda hapo ninapona. Sawa?
Yep.
Kanisa ni mahali nimekimbizwa na huko kuote, nikiingia ndani ya kanisa ninapata amani.
It's like a city of refuge.
Yes, no wonder even in the Old Testament, ukikimbiza mtu, if they ran into the altar and they hold that pillar, you cannot kill that person as long as they are in the temple. Solomon builds a church for God, a place of worship, and then he made this prayer. Kama mtu akitoka huko akikuja hapa bila amani, unampatia amani. Watu wakikuja hapa kanisa kwao hakunyeshi, unawapatia mvua. In other words, a church is a
Actually, kuna moja umeacha, na hata kama ameua, akitubu dhambi yake umsamehe kwa hii madhabahu.
Umsamehe kwa hii kanisa, kwa hii madhabahu. So to me, a church is a place of refuge, is a place of peace, is a place where I hide when every other place is raining and shining. Sasa nikuulize, kwa sababu hapo ndipo tunapata vidonda. Kwa nini nikuje kwa kanisa ambapo nimekuja kutafuta amani alafu sasa? Kwani kanisa ni nini wewe?
Mimi napenda Biblia. Biblia ni kuanzia
Hata hiyo swali nimeiuliza na njia mrefu.
umeushindia kitu moja.
Umeshinda kitu moja kwa sababu
Job chapter 1. Job inakuanga wapi? Job chapter 1 verse 6. Inakuanga hapo karibu na Revelation. Inasema,
Job iko karibu na Revelation surely.
when the day came for heavenly beings to appear before the Lord, Satan was there among them.
Eh?
Actually, King James and other versions say, when the sons of God came before God, Satan was there before God. Job 1:6. Jane, andika hiyo. Jane wa Kioko. Ama ni kuchapa.
Okay.
Jane 1, iko on? At Jane 1. Job 1:6. When the day came the heavenly beings to appear before the Lord, Satan was there among them. The Lord asked Satan, what is that doing? The Lord asked Satan, what have you been doing? Satan answered, I've been walking here and there, roaming round to the earth. Now look here. Don't just tell me that, oh, I met this brother in church. I met this sister in church.
Yes.
Actually, I can't remember the scripture. Even the pastor can be entered by devil. I have a pastor friend of mine in the Bible called Peter. Yesu akamwangalia akamwambia, get behind me, Satan. Wewe unafikiri Petro alisikia nini alipoambiwa hivyo na Yesu? Wewe shetani, get behind me. Na ndio pastor, assistant pastor wa Yesu. You get what I mean? So at the altar, you can meet the devils. That's why I said Satan was there. Sheitani alikuwa pale.
Setani alikuwa mbele za Bwana.
Hey, I thought a church is a place of refuge, but nowadays most of our tents of meeting has turned to a battlefield. Yes.
Tukurora nako. Kuivasho tukurora nako surely.
Au tu, hapo tu ndio utakaa. Kwa sababu shetani alikuja mbele za Mungu pia. Yake yakimuulia atiriri, umakuwe, umetawa Satani, umetoka wapi? Umetoka wapi? You see, you have to understand. Now you're telling me it's a city of refuge, fine. But you got to meet the devil at the same altar.
Yes. Even at the city of the refuge, the devil can still come.
You will meet the devil there because the devil may came also to repent. I don't know. But you see, the Bible says even Satan was there. So don't tell me that because I met this brother, he conned me in church, he slept with me, he did what he did, and we met in church. You see what I mean? There is no option. You should know. Job 1:6 preach to you. Mi naambianga washirika, usiwahi niletea kesi hapa ati huyu brother alinikopa, huyu tulifanya, huyu alinifanya, ati tukakosania. Utakutania na shetani kwa madhabahu. Kwa madhabahu.
Mtakutania hapo. Si hao walikuwa mbele za Mungu. They are sons of God. But Satan was there. Satan was there. Wakiinua mikono, anainua mikono. Wakipiga magoti, hata maandiko inasema even Satan fears God and he trembles.
Trembles.
Yeah? So, you see, we have a mixed grill. When the children of Israel left Egypt, the Bible says others, other people, our others ndio wanaletange shida. Others, watu wengine wakawajoin. Si tunavuka bahari ya Shamu, hai hata sisi tumechoka kukaa huko. Wakaingia wakavuka na wao. Manunguniko ilianzianga kule. And so you asked me, why should I meet somebody? What was your question? That was going to mess me up at the altar.
Yeah, the altar.
I started by saying the altar is a place of battle. You will meet the devil there, or you meet God there, or you meet your brother there who is ready to kill you.
At the altar.
And is born again, but ready to kill you. That's why we hear nowadays, we die by fire. Die by fire. We kill at the altar. Die by fire. Every power tormenting my life, die by fire. Hey. Pastor Beth says, can a wound inflicted by someone's spiritual father be healed by another pastor? Please answer this well for the benefit of those who run away from away wounded. Nimesema hivi. Man of God. Yes and no, no and yes. But look here. If this spiritual father wounded you, I have said he's a human being. I have been wounded also by sons, personally.
And the devil.
And I've wounded fathers. Mimi kuna wakati nilikosana na mdosi wangu na unamjua. My friend, huyo acheze yangu. Acheze yangu. Niliona moto. Kabla nirudi kupiga magoti, it was tough. So the man of God is asking, even sons, forget about fathers. Sons even wound father. I've wounded a father myself. Mimi nimeshaumiza. You see what I mean? Nikaweka speaker ikielekea. Don't think that was happy. No, that was merry merry go round. No, that was not happy. So anyone can wound the other. But look here, when you are wounded by a father and you run away, my friend, you'll be a vagabond. You will be a vagabond. Rudi nyumbani. Rudi umwambie baba, hakuna siku mtakalia kivila kimoja, kiti moja na baba. Never. Atabaki. Even when God says, come, let us reason together, God is not going to leave the seat of throne to come to the bench. Sit at the bench.
God comes wherever he is.
God still remains at the throne.
So see ati atakuja.
You reason together while he's still seated at the throne.
So he will not come down.
He will not come and sit at the bench with you. So it is, na nimekuambia mimi kuna vitu siwezi kusema hapa because
It's all right, it's all right.
they are very, very sensitive. I have seen pastors who have defected. They had vibrant ministries, not in America, here in Kenya. One thing, the enemy will either finish you, finish your health, kwa sababu anajua akikuua, alisema I will hit the shepherd, scatter the sheep.
And the scatter the sheep.
Either atagongwa na ugonjwa, kama si ugonjwa atagongwa na character. Atapigwa character development.
Development.
Na hiyo kitu nilifundishwa na mtu jamani. Atapigwa character development na shetani huyo mtu.
Character development moja kali.
Utapigwa character development na shetani mpaka urudi kwa baba yako. So please don't run, don't disappear from a father. The rule is the same. Go back to your father. Let us learn from the prodigal son. Akakaa akaona na awamalizangi vizuri. Awamalizi, akakaa akasema, hii maisha imekuwa hivi. Maisha yangu iliharibika, nikatamani kwenda Uganda.
Yaliharibika nikatamani. So you hey, this hey, me hey. Satan was there.
Satan was at the altar.
Satan is in charge.
Satan is in charge. We praise. Oh, my girlfriend Karitashi. Hey.
Karibu Karitash. Na sasa wewe na venye lakini I know you will watch it baadaye.
Eunice.
Hey.
That's why ukitoka kufunga na kuomba wengi wana
Kutana na vikwazo.
Medrin Mukami. Na kwanza peana namba wanitumie kitu, wananikausha sana.
Oh.
Hii mahubiri sipeanangi bure, utatuma 0721, wacha nikuandikie hapo.
Zero. Andika hapo.
0721 7633.
2163333.
Mtume sadaka saa hii.
Reverend Musau, kindly
Naitwa Jonathan Musau Mulwa. Tuma kwa hiyo.
let us be a blessing to this man of God today.
Yeah, haraka.
By the way, he has been blessing to us for a very, very long time.
Yeah.
Wacha ni tununulie kikombe cha maji leo. Mimi kuna kitu mimi bado sija recover.
Gani hii ya kukutana na shetani ama?
Do you know why? I have met very many friends. Even yesterday. Yesterday when I put a post. Let me end this. Let me end this. I check for you. Yesterday when I put a post about this show today, or I can open using this one. Fungua nini yangu hapo. Yesterday when I put a show, niliweka hii jana kwa wall yangu, we shall be discussing about wounds. There is somebody who wrote akasema ndio maana ye aliacha kwenda kwa kanisa.
I wanted to come to that point. My friend, the moment you leave church, I told you you are in a battle. For we do not wrestle against flesh and blood. At the altar, leave your flesh outside. It's a spiritual battle. Kuna mtu mnapigana naye kiroho na mko naye hapo. Hello? Sasa ukitoka kwa madhabahu, I hope Pastor Bet I answered you well. Ukitoka kwa madhabahu ukakae nyumbani, the enemy will corner you well. It's good to watch online TV. Kuna mshirika mmoja wangu alikuwa anakuja Kitale nikiwa Kitale. Sasa nilipokuja Eldoret nikakuta ameshajimemba na kanisa fulani kwa TV. Sasa nikuulize, siku ile mtoto atazaliwa utadedicate na TV? Siku ile utazikufa utadedicatiwa kwa kaburi na utazikwa na TV.
Wana TV.
Yeah, you know what I mean? Find a church where you can go. You can take a break. A break is good. Sometimes you can take a break, you can go back, sit at the back. Kwa nini hautumiki?
I'm recuperating.
Mtumishi wa Mungu, man of God.
We, mimi nishawahi fanya hivyo.
Si ungoje. Man of God, I wish you know what I'm going through.
What I'm going through.
This thing is very painful. Mchungaji anaweza niumiza aje hivyo? Mimi ndio nilinunua speaker, nikanunua hiyo carpet unaona ya red hiyo.
Ni mimi nilinunua.
I took my money, I gave. The moment you give money in church, forget about it. Long time they used to, mi naambianga mshirika usiniletee kimbelembele hapa. The moment you burn, it's like burning because kitambo ilikuwa inachomwa. Hello?
Yes, Juliana Muoki. Yes, good to have you.
That woman is my mama.
Ukitoka kwa madhabahu you will be cornered wero wero, cornered properly.
Yeah. Utafinywa. Ai, utafinywa.
Finywa.
Sasa we usiende kukaa kwa nyumba because you have detached yourself from the fellowship.
Uh-uh.
Now the fellowship, fellow in the same ship.
Sheep.
We get warmth. Tunatiana joto, tunasema hey, hey, safari ni nzito lakini tuendelee, tuendelee.
Tuendelee.
Ukivunjika moyo hapa, you have no reason to run. Ati mimi ndio maana niliacha kwenda kanisa. My friend, mwadumu muno wewe. Wachana na hizo tabia, rudi kanisani. Na kama hiyo kanisa hakuna, tafuta kanisa ingine kwanza upone. Ukishapona, rudia mahali uliachia.
Ndio nilikuwa nauliza sasa, the moment you Jana Petro, this is wife to Kioko.
Mkaa Kioko.
Hey, it's good to have you, God. How is 001?
Huyu anaitwa Juliana, umuite mama.
Oh, Juliana Mok, oh mama, thank you so much, ma'am.
No, she's like a mother to me.
Okay.
From Moshi Kwitu.
Oh. It's good to have you, mama.
Mama namheshimu sana.
It's good to have you, mama, on board.
Yeah. So you cannot leave church and go be cornered by the devil. Because when you are at the altar, the angels of God are there to minister to you. Jesus, when he finished fasting, na mtu ameandika habari za kufasti hapa. Alipotoka maombi, hakukutana na Mungu. Hata akiwa kwa maombi, Mungu hakumnenea. Alinenewa na shetani. So ukienda kwa madhabahu, there is a possibility ukutane na shetani. Yesu mwenyewe amefunga 40 days. Mtumishi wa Mungu, nimefunga. Nimefunga miaka mingi. 40 days na Mungu hajaninenea. Kuna mwingine alikuja kanisani juzi akasema, tangu mniombee sijaona mabadiliko. Naomba na kuombea kwa jina la Yesu, kama kungekuwa na mabadiliko hutayaona. Kwa sababu huwezi kuja hapo tu ati wewe ni spiritual conman, kila siku unakuja uombewe ndio uone mabadiliko. Haitawezekana hiyo. Hiyo ni kutumia pastor vibaya. Wale mnatazama, nataka uingie kwa M-Pesa yako saa hii.
Tafadhali 072.
Saa hii. Saa hii, saa hii.
Let me ask you. Let me ask you, Reverend.
Ask.
This altar, I've been wounded at this altar. Sawa? Can the same altar that has wounded me heal me?
Yes. What are you talking about?
I'm asking. Somebody that has been wounded in an altar. Can that same very altar heal that person?
Yes.
How?
Nimekuambia dawa ya madhabahuni, kidonda cha madhabahuni, dawa bado iko kwa Madhabahu.
Na si basi tafute altar ingine aende apone alafu arudi.
Utatafuta tu, lakini utakuwa tangatanga wa kiroho. Sasa na ukienda umize huko kwingine. Sasa utafute mahali ambapo you can honor that priest. Na huyo kuhani ananena na moyo wako. Your spirit rather, your roho yako. You understand? Hiyo roho yako ndio Mungu anataka kuponya. Sasa kwa hiyo madhabahu ulioumia, hiyo madhabahu ulioumia, basi hapo hapo ndio uponyaji wako. Using'oke, usijing'oe kwa madhabahu.
Sikuelewi kabisa.
Usijing'oe kwa madhabahu.
Sikuelewi kabisa. Sikuelewi sielewi vile ile kisu ambayo imenikata hiyo ndio kisu tu itaniponya aje sasa.
Usijing'oe kwa madhabahu. Kisu huwa inafanya hivi, inakata, lakini inaweza fanyanga hivi, inapanguza pole pole, pole pole mpaka inaponya. You understand what I mean?
Ai nyinyi.
Hapo hapo kwa madhabahu hiyo unasema umeumizwa, piga magoti tu hapo. Make peace with that person. If it's the pastor, if it's your brother, go to the pastor. Huyu brother aliniumiza sana pastor. Kasirika tu, kasirika ni sawa. Lia ukiweza, lakini ukimaliza mambo yote, relax, serve God. If you can't make peace with your brother here on earth, how will you make peace with God who is in heaven? Hujamuona. So the best thing you can do is have peace with yourself, face that person. I said, let us not fear to negotiate, and let us not negotiate with fear. It's important for you to understand that you can face any situation. Mimi nilitoroka kanisa yetu mara maita macho atatu tatu. Ya kwanza nikatoka, ya pili nikatoka. Be a man enough. Ni kama ukatia msichana. The worst you can be told is a no. Aikwambia no, we kanyaga barabara. Kuna mwingine hapo mwikali anakungojea hapo mbele. Akatunge na Chiprotich. You know? So we be a man enough. Face the situation. Don't run away. Don't be like Murive. Murive, don't run. Where are you running to? Come back. Ponea kwa hiyo madhabahu. You don't live when you are wounded. Live when the wound is totally healed. When they don't expect you to live.
I like that.
Hallelujah.
Repeat that.
Usitoke saa ile unaumia. You be like a wounded lion and you are going to wound other people. Utakuwa unasema, hey, pastor aliniumiza, pastor aliniumiza. Ukitoa sadaka na umetoa kwa madhabahu, jitenge na hiyo sadaka. Acha kutuimbia nyimbo, my friend. Hata wale mnatuma kwa M-Pesa, mkituma mjitenge nayo, useme nimebariki mtumishi wa Mungu. Sianze nyimbo hapo. You see? Yeah. So just make sure that you don't leave when the wound is fresh. You can have the scar, is all right. Scars are there, but don't leave when the wound is fresh. You stain other people, even if you don't wound them, that blood you're carrying is going to stain other people. The blood you're carrying is going to dirtify other people. Utatoka na, the Bible says, looking keenly that the root of bitterness, 2 Timothy, does not sprout in any of you, because it will demolish, it will destroy many others. Actually, kidonda moja mbaya kabisa, types of wounds, moja ni bitterness. Moja ni mbaya sana.
Hey, me today I'm speechless. It's not me today.
Hey.
I think, I'm a victim of many wounds, not even one.
Usitoke na kidonda. Na ile slap yangu pia.
Na kwanza yako excluded.
Yeah, yangu excluded. Yeah, don't leave. Yes, Mrs. Kioko, don't leave when wounded. Heal fast.
He, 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 he.
And don't just disappear. Appear to the man of God. Make peace. Ndio mkutana kesho, mnaweza mkakunywa chai. Bitterness is terrible.
Types of wounds. Nimesikia umesema types of wounds.
Vidonda ya kwanza ni bitterness. Hata siongei mingi, tunaweza kaa kwa bitterness hiyo. Unforgiveness. Ulikosewa, samehe Bwana. Me, have lost very dear people. And I thank God most of them left when we had peace with them. Left to heaven. No? You understand?
Like they...
Yeah. Because a lot of people can wound you at the altar. Make peace.
Those watching on TikTok, send gifts. I can see we have over 1,000, 1,200, 1,300 people watching on TikTok. May the Lord bless you so much. Today we are talking about
Si mniingize kwa hiyo TikTok sasa.
Altar wounds. Have you ever been wounded at the altar? Today we are healing from the wounds inflicted on us at the altar by the men of God, by the brothers in Christ.
Or even you sons of the Lord, you have wounded your fathers. Don't say ati ndio, msiseme hapo ati nyinyi ndio mnaumizwa. Vita vya madhabahuni is not a joke. It even scatters everything you have. Yes. I'm not forgetting.
Ati forgiving should be 70 times 7.
Forgiving should be seven. Yeah, Pastor Elijah amesema. Elijah mtumishi ya Bwana. Vita vya madhabahu is not it, yeah.
Caritas is not easy. It is not easy.
There are people who have the ministry of foot and mouth ministry. Yeah, there are people who have the ministry of foot and mouth. Their work is to move from one person to the other with their legs and their mouth open. Foot and mouth ministry.
Ati foot and mouth ministry.
Those are people who are very dangerous in church. Foot and mouth ministry is very dangerous. Kazi yao ni kurandaranda yani.
Okay.
Umesikia, umeona, umesikia.
And let me ask you this.
Yes.
It might look funny questions, but is there a way somebody can protect themselves from being wounded?
There are so many ways. One, don't be too generous with information. Don't be too generous.
Oh,
Don't be too good. I told you, even Jesus said, don't call me good. Only God is good.
okay.
Number one, don't be too good with information. Too generous. Caritas, write that one. And Pastor Elijah. Na Jenna Peter.
Don't
Don't be too good. Don't be too good. Number one. Two, don't be too generous with information. Failure to say yes or no cannot be crucified for you. You cannot be crucified for that. A delayed no does not mean that you have lied.
he
A delayed no. When Elijah was being taken to heaven, hey, Elisha akaulizwa, unajua bwana yako anaenda? Of course he knew. He said, I know. Let us not discuss.
that.
Tuachie hapo maneno. Wacha kuniingiza kwa hizi vitu please. Si lazima mdiscuss every time sitting on coffee table. Coffee table, tukutane mahali tukunywe chai. Tukutane mahali tufanye nini? Ai.
Don't be too good, too generous with it.
One, don't be too good. Two.
Si niko kanisani. Okay.
No.
Don't be too good.
Only good na God. Oh.
Don't be, but some of us, we were born good.
I've been too good for long. Yeah, I decided not to be good. I promise you I'm not a good person. So don't bank on me too much. I can change anytime. I'm promising you that. Don't be too good or generous with information. Don't share anything that is happening around your life. Everything that is happening around your life. Ati oh, ati nini, oh, no. Don't be too good. Si hata mimi niingize TikTok. Hebu nione hiyo TikTok vile inakaa.
Tutakuagiza, si unaona?
Lete nione, si nikuona.
Si unaona now we have 2.2 views. Two, that 2.3.
Hey. Hey, mimi
And TikTok you can send gifts. So kindly, those watching us, you don't send gifts like that.
0721.
There is a way of sending gifts they know. If they don't send gifts on the phone.
Gift ni nini sasa?
Nitakufundisha hizi mambo.
Mi gift ile nataka ni M-Pesa wewe wacha.
Sasa sitakufundisha venye hizo gift zinafanya kazi. Sawa?
Wewe unataka kunionyesha leo tu picha tunasemanga love love, sitaki hiyo nataka.
Hapana. For those who are watching us on TikTok, may the Lord bless you. Thank you so much. We are talking about altar wounds today. If you have ever been wounded at the if you have ever been wounded at the altar, we are getting healed today.
Unani confuse na hizi magift.
So don't be too good
Don't be too generous with information.
with information. So kama uko na kakitu Mungu anakufanyia ama kamuujiza.
Hii siku hizi hii Bwana asifiwe sana.
Ai.
Hii, unajua Jane amenikubali. Hallelujah, Jane amenikubali. Unaambia Kamau, Kamau, tumuite Kamau for now ama Kipro.
John.
Hii, unajua Jane nimemuomba Mungu. Mungu. Amekubali. Mungu amejibu maombi. Usiku Kamau anapigia Jane. Nasikia siku hizi uko na Musau bwana. Sasa wewe unajua Musau vizuri wewe kweli. By the way, mimi si mtu mzuri. Ule unasemanga mimi ni mzuri. I promise you I'm not good. Hey, unajua Musau? Ai. Kuna siku niliongea kitu kanisani watu wakania. Kapenguria, unaona ya Kapenguria?
We. We.
Unaambiwa Musau, ai, amepanga hivi. Kweli?
Kesho unakujia Musau na Musau hajui. Hata hujalala. Hello, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanikatia hapa na nasikia uko na mama 55. Nini wewe unanichezea hapa? Mimi sitaki kuchezewa hivyo. Umeharibiwa muujiza mtarajiwa. Muujiza mtarajiwa. Kuna watu wamepoteza miujiza because wamefungua mdomo sana. Twende kwa Yusufu kwa Biblia. Yeye alikuwa jamaa mzuri tu. Alikuwa jamaa mzuri. Oh, by the way daddy, nimeona mmeniinamia na madhe, hata brothers wangu nyote mnaniabudu.
Na madhe.
Ni kweli Mungu atatenda, but avoid number 4, avoid unnecessary battles. Put that in your head.
Avoid unnecessary battles.
Battles.
Now,
Don't involve yourself in inconsequential and insignificant battles. Unajiingiza kwa vita kwa nini? Sasa wewe unajua msichana anaitwa Jane, ako na Kamau, na si kwamba una, ako na Kamau, ako na Kiprop, ako na Mutuku, ona Mwika, wote wako hapo. Ni competition. I said competition is allowed. Shut your mouth. Funga mdomo yako. Don't open your mouth like Joseph. Ni kweli Mungu atatenda, lakini kuna battles you can avoid. Brothers wako wakasema wewe ulisema tutakupigia magoti. Wewe, kwanza mama yako alikuwa barren kabla ya kuzae. Wewe unatuchezea. Watu wamesema uniweke TikTok.
Nitakuweka.
Leo unifundishe hiyo kitu ya TikTok hiyo.
Avoid unnecessary battles.
Yusufu alijifungulia milango ya vita tu havina mwelekeo.
Lakini hakujua. Then how do you know this
Ndio sasa number two, my people perish because of lack of knowledge.
knowledge?
Not that knowledge is not available, but they have ignored it. So,
And the Bible says now because they have ignored it, because of that, that is what the people don't finish on that verse.
Twende.
Because they have ignored it, I have rejected them.
Thank you very much.
God himself rejected them because of ignoring knowledge.
Yeah.
So you must be knowledgeable.
Ai.
Jua zile vita ambazo ni necessary na zile si necessary.
Si necessary. Sasa tunaingia kuvutaria. Sasa wewe kama unataka Jane mchukue, mimi sina shida. Wewe mwingine unataka Mwikali, chukua Mwikali. Wewe unataka Katunge, chukua Katunge. Ni sawa. Lakini funga mdomo yako. Don't come and
So kama ni kanisa hizi mvurugano.
ati sasa tunaenda Mombasa. Sisi tulienda uti yetu mimi na wewe. With my bae in Mombasa enjoying life with a big spoon. Kesho yake wameenda kwa inbox yake. How? You and how?
Aje sasa.
Aje? How?
Kai. Na si kuna watu wabaya. Why should people not let other people be? So you just let people be, please.
Because the devil appeared at the altar. Job chapter 1 verse 6. Wachana na watu.
He appeared before God.
Alikuja kwa madhabahu hapo mbele ya Mungu. So it's something that people need to really work on. Avoid unnecessary battles. Don't be too generous with information.
Don't be too good.
Don't be too good. Sometimes keep quiet. Number 3, number 4, get lost. Saa ingine potea tu.
Eh?
Potelea watu kama saa hii. Hata nasikia kwa napotelea hata Facebook. Wasijue kile kinaendelea. Number 5, mind your own business. Paul said people should learn to mind their own business.
Business.
Learn to mind your own business. Si kila siku ni siku ya kuja kanisani, ati kila ushirika umeingia, oh mimi chairlady wa mama, chairlady wa wazee, sijui nini. Chairlady wa wazee. Yaani uko kila mahali unataka kuwa chairlady wa wazee.
You want to be everywhere.
Get lost sometimes. Getting lost is a strategy for your success.
Oh, okay.
Sometimes get lost. Disappear like Elijah. Disappear like Jesus. Sometimes Jesus will just disappear at the congregation. Anapotelea tu. Wanamtafuta, uthire ku, ulienda wapi? Wanakuta kumbe anaomba.
Hey, that one we have learned something.
Yeah.
Disappear sometimes.
Get lost.
Get lost.
Mind your own business.
Mind your own business.
Yeah. Don't be too available. Very important. Don't be too available. Jane, uko wapi? Tukunywe kachai.
Nakuja.
Nakuja. Kabla ufike town. Hey. Karitasha anakupigia. Jane, hii hiyo show imebamba, kuja nikubuyie lunch. Umeenda. Kidogo Sarah Blessed ndio naye. Hey Jane, uko wapi? Umeenda. Sasa utakuwa na ile ugonjwa ile nini ministry, foot and mouth ministry. Hutawahi tulia. Kenny Eddie utatuma fine kwa 0721763333.
Kenny, Eddie, how can you be late during such a day?
Imagine.
Imagine. And today we are learning about altar wounds. How can you be so lost? What is it?
Oh, okay, ni sawa.
Usiniwe umepotea.
Can you toa fine?
Sikujua.
Toa fine. Don't be too available.
Karitasha ametupea point ingine, stay at your line. Acha kurukaruka kwa line za watu. Don't be too available.
By the way, hiyo ndio kitu inafanya watu wagwaruzane, especially kanisani. We uko kwa kipande hii, we unaona mtu anafanya hii.
Mpaka unataka kuwa chairlady wa wazee. Some of you are funny. Thank you.
Weka kwa ati niko city up, Kennedy ati apologies unatuma kwa 0, unatuma kwa 0721 763333.
No, fine, fine. 176 33. Nataka nione watu wakituma. Tulia. Tulia kwanza.
Kindly.
Tulia. Wale mmebarikiwa na hii kipindi kwa sababu tunamalizia sasa. Ingia kwa M-Pesa yako, mimi naitishanga sadaka.
So by the ni vizuri.
Sababu hii ni masomo inafundisha na nimeitafuta kwa Mungu. Go to your whatever, what do you call it?
Go to your M-Pesa.
M-Pesa, use that number 21.
07
Mkiongozwa na Karitash 0721 7633. That's my number from Eldoret.
763333.
But I'm at the city of Nairobi.
TikTok, send us gifts today.
Gift ni nini?
Send us gifts today, TikTok. As we are getting healed today from the altar wounds. How to protect yourself from these wounds. Don't be too available. Keep your lane.
Disappear.
Don't be too good. Disappear sometimes. Don't be too available for everybody. Celebrate charity wa wazee. Na sioni Skeva leo na nini na Triple S Hamid. Where are you guys?
Na leo nimefikiria Triple S.
Triple S Triple S is watching us from Mayu, but have not seen her on board today.
Ako around.
Hey, this is a topic that we can talk and talk. And get lost. Yes, kindly get lost.
Get lost.
Get lost, get lost. It is wonderful. We are coming to a close. Something that you may think we have not tackled.
There are so many things we have not tackled.
One,
Protect your heart.
protect your heart.
Yeah, that's what I can say. To avoid altar wounds, don't open your heart too much.
Okay.
Protect your heart. Have a second skin on your heart. Protect your heart. Have a second skin on your heart. Very important. Ndio maana nani huyu anasema please do a recap.
Protect your
Recap ni nini? Tuvae kofia mara ya pili. Recap. Wachana kizungu mingi hapa Edi.
Kennedy is like a repeat. We should repeat this again.
Oh, si asema rudieni. Sasa anaongea recap. Sema rudieni kipindi.
Kennedy. Yes, Sarah blessed.
Protect your heart.
Protect your heart.
Protect your heart. Linda moyo wako. Linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Maandiko ina kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda linda moyo wako.
Kesha sana ukiomba. Sana moyo wako. Wakati huo wa linda linda moyo wako, watu hawakuwa wanaumizana. Tulikuwa tunaimba kwaya wote pamoja. Bwana Yesu alivuka mto wa Yordani ama ni gani? Yaani siku za kulinda moyo, tukiimba linda linda moyo wako, hakukuwa na madhabahu eti vidonda vya madhabahu.
No, hakukuwa
No. Hii vitu imeanza wakati tumeanza rabashanda rabakata.
Juzi ndio watu wameanza.
Ai, my friend, linda moyo wako. Elizabeth, nimekuona. Hata kama huja comment.
Protect your heart.
Sio kau.
Protect your heart.
You only have one heart. Eddie amesema you only have one heart. If it is leg, you can walk. But one heart you can get to.
Whatever you have, that is one.
Kila kitu ambacho umepewa ni moja. Linda hiyo. Sijui umepewa vitu ngapi moja moja, lakini ile umepewa na ni moja. Linda hiyo. Protect your heart, my friend. Macho ni mbili, mapua ni mbili, masikio ni mbili, vidole ni mingi.
Masikio ni mbili, mapua ni mbili, vidole ni mingi.
Sasa hapo pengine kuna basi ilikuwa imeandikwa ya mzee fulani, utajaza mwenyewe.
Utajaza mwenyewe.
Sasa kile umepewa moja moja, linda. Kwa sababu hiyo moja ikigongwa hauna ingine.
Anaitwa Brother J. Hapo huwezi kuwa pope. Hapo hatuwezi weka pope. Hapo ni kwa brother.
Ai. Hawa ni mroje.
Even the Bible
Kedi anataka kuwa chairlady wa wazee, shida yake huyo. You see?
Even the Bible says above all things. Above all things.
Goroya.
Above.
Na ndio maana waliumiza moyo wa Daudi sana. Akasema niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
Ubondeka, kuvunjwa vunjwa, bado uvunjike, lakini uko mbele za Bwana. Kuvunjwa ni kawaida.
Oh,
Yeah, wa kubondeka, kuvunjika.
be wounded.
Be hurt, but never leave the altar.
Ni Mungu tu.
Always be in the presence of God.
Yeah. Hata ivunjike namna gani? Enda tu, baba, nimekuja.
Usirudi, usitoke.
Watu wa kukataa kanisa kwa sababu ulivunjwa moyo. Do you know something? Let me tell you practically being a pastor. I have pastored many people, they have wounded me and I've wounded many too. Right? But let me tell you, nobody has the guts to even send you out when you appear before the presence of God. Because the presence of God sio bedroom yako.
Eh?
The presence of God is not your bedroom. Yeah. It's not your sitting room. It is before God. Hata huyo pastor mlikosana, akiona unaingia, kuna kitu huwa kinamkalia moyo, kinamwambia no. Iza, iza, tulia, ni mwana alikosea. Tena nimepigiwa na vijana wawili wangu walinikosea sana. Wakaniambia sasa tuko hapa, ni Kioko wewe, ni Kioko wako huyu. Jane alienda kuwatafuta, akawaleta. Akaniambia tuko hapa na Masai. Nikamwambia sitaki kuongea naye. Hapana mzae, wewe ongelesha Masai tu. Sasa baba, unajua nilikuwa nimekukosea sana. Na mimi naogopa, nikamwambia wewe kuja nyumbani tu.
Mi naomba wewe samehea mimi.
Sasa kuna vile ukienda mbele za Mungu, na niko na kashida kengine. Siku hizi mapasta na mabibi zao wana hug, wana kiss kwa madhabahu. Please wacheni hii tabia. Please. Hiyo sio bedroom yako please pastor.
We.
Achana hiyo tabia. Hiyo ni holy of holies. It's not where you bring your cocolastic.
And flamboyant love, materialistic love.
Hiyo. Sasa tuheshimu madhabahu. Kama watu wamevunjikia hapo, mwingine hata hajaiona kiss miaka 10.
Kai. Dry spell.
Siongei kuhusu wewe. Mlisema dry spell ni nini? Sijuangi dry spell.
Karitash, Ken Eddie. Imagine unakuja kwa madhabahu kupreach and then you start kissing and hugging your wife there.
Na kuna mtu hajaona hii vitu kwa muda.
Na kuna vitu, na kuna watu kama Karitash ana a dry spell.
Ndio inaitangwa dry spell hiyo. Na mtu ameumia hapo. Tuhurumie watu kama Karitash jamani. Na wengine.
Na wengine.
Sarah Blessed.
At no bandage to bandage, no bandage to you, to your heart.
Sasa watu
No bandage to your heart. Seal it as much as possible. Shut unnecessary and useless doors. Yes, that is it. That is it, Ken Eddie. Ati umesema nini?
You see,
Umesema God's presence is not your bedroom.
it's not your bedroom. Hata ukirudi huyo pastor hata amekasirika namna gani, kuna neema huwa inamkalia. Atakuignore siku ya kwanza, siku ya pili asikia, hebu ita mzao hapo. Mwambie kuja, nataka kumuona. Kuna neema itaanza kuunganisha tena. Wakati mwana mpotevu alirudi, maandiko inasema Kioko amekuja.
Ati Kioko lazima ungeapia mahali kuna dry spell. Kioko wewe.
Yeah. So it is important for people to understand this is not your bedroom. Kuna watu hawajaona hivi vitu, leave them. Na hizo ndoa za mapenzi mapenzi zinakuja kuingia shida baadaye. Take my word. Wewe angalia zile unajua. Na usiangalie yangu sababu hata sina. So tunaongea kuhusu hizo. Just learn to limit yourself. Uwe na kiasi. Maandiko inaturuhusu kuwa na kiasi.
Na kiasi.
Pendaneni kwa nyumba, pendaneni kwa barabara, pendaneni kwa gari. Lakini ikifika ni katika uwepo wa Mungu, kuwe na heshima. Kuwe na heshima.
That's a deep one.
And I'm coming to speak to you Kenyans.
That's a deep one.
Hello Kenyans. Na usiniambie ati niko na wivu.
Kasioka Isaac ameuliza ati mapasta wanafanya what kwa altar?
Spelling correction, kijana nilikufundisha, that is my brother. Nilikufundisha Kizungu. Altar spelling is ALTAR, not altar.
Sawa.
Hiyo ni ya kudeviate. So correct yourself. Mimi ni mwalimu wa Kizungu.
Ni sawa boss. Now as we are coming to a close of our program today, I hope kuna mtu mimi kwanza nimepona. Kwanza hapo njia za kulinda roho yako. Ways of protecting your hearts from being wounded. Shika tano.
Disappear. Get lost.
Thank you very much.
Get lost from people.
Thank you very much for that. Thank you very much.
Lakini si uende ukae kwa nyumba ati, sijasema get lost ukajifungia kwa nyumba ati mimi sitakagi mambo ya makanisa na mapasta siku hizi. Ukiepa pasta atakuja kukuzika basi.
Huwezi jizika.
Huwezi, ni kama kujitahiri. Ushaona mtu ameshika hivi, sorry. Yaani huwezi, kuna mambo huwezi kujifanyia. Nilikuwa nafanya nini kweli? Victor Terrell tuned from Eldoret. Yeye huyu ni tunamuitanga Zakayo.
Okay.
Zakayo, Pastor Victor. God bless you.
It's good to have you. God bless you.
Don't kill me with statement of dry spell.
Mutika jurage.
Utikanjurage koi koi. As of many say, I pole, we are sorry, mama.
Mimi sikujua hii vitu ni nini. Dry spell.
We are sorry. Sarah Bless, you have learned a lot. Asante Kasioki, Isaac, Asante. Kioko, thank you for being there.
Kwani kuna wet spell? Frida. Frida, we are asking ourselves.
Frida, hey! It's good to have you on board, girl. How are you doing? It's been a minute. But, guy,
Naitwa Frida wa magari. Frida, si unikopeshe kamotoka.
na ulipe usimuumize.
Nitamuumiza kidonda.
Vidona wachungaji mnatuumiza sana siku hizi.
Tunaumizana, nimekuambia hii ni mahali pa vita.
Pa vita.
Yeah, battles altar.
Paul, it's good to have you on board, woman of God. Karibu sana.
Thank you very much.
Koi Fashions.
Asante sana.
Hey, oh, these people, many, many watu wamekuwa wengi. Faith made me water, water. Na sijui James Saved ameenda wapi siku hizi. James Saved sikuoni.
Victor Terrell.
But it is very good. I'm happy to have you on board.
Yeah. Amkuangi YouTube.
Tunakuanga, I think tunakuanga sijui nani.
No bandage to your heart. Seal it as much as possible. Yeah.
That has been a powerful, wonderful show.
Wanatufulisha waru. Nani amesema? Karitasha anasema wanatufulisha kiwaru. Imagine wewe pastor unaanza kukisi mke wako hapo na uko na masingo kama 100. Wewe hawa watu utawaacha wapi? Ndio maana wako na ma spiritual husband usiku na ma spiritual wives. Hii vitu za ingine ni mapasta wanaleta tu. Kujituma, utupunguze, leo utaumia bure. Na mbona mjanitumia M-Pesa? Watu kwani wamekaukiwa aje? Shindwe. Tuma M-Pesa hapa ya kushukuru. Sawa mtumishi, kama ni wewe ni sawa. Yeah, Frida ameniambia utanipea gari. Thank you very much for coming on. All this we are saying so that people can understand.
Yeah.
A quick recap according to Pastor Eddie Ken.
All right.
Recap, mmenifundisha hiyo. Recap. Number one, you should know that even God himself can wound you at the altar.
Yes.
Psalm 51:8 says, the bones you have broken.
We are doing a parting show, so after that we are closing.
Yeah. The bones you have broken, let them rejoice again. You have crushed. Wacha moyo, hata mifupa inaweza vunjika. Two, we said even the enemy can appear. The devil can appear before you, God, and angels. That is Job chapter 1, verse 6. Yeah. And then we talked about Jesus even rebuked Peter.
Peter.
Eli rebuked Hannah.
So it is...
It is normal to be rebuked by your pastor.
No, put the word wound.
To be wounded by your pastor.
Wounded.
It is very normal. Yeah, it's very normal kupata kidonda madhabahuni. Shukuru Mungu ulitoka na kidonda. Kuna mwingine aliua ndugu yake. Kaini akaua Abel.
Abel, Kaini. Au kukufa.
Au kufa. Shukuru Mungu ni kidonda unacho. It's just a wound that you have. And so thank God. Look for a way of getting healed. I said don't live when you are bleeding. Don't live when you are bleeding. Even if you are the leader, lead while bleeding. Even if you are the leader in that church, lead while bleeding.
You're bleeding.
But don't leave. They would rather see you. Na hata kama ulianguka ukapata mimba na ukaongezewa ingine ya pili na ya tatu, anguka, panguza mwili wako. Kwa sababu ni sisi wanaume hatubebangi mimba. Tungekuwa na mimba, ai, ni Mungu aliona mimi hata zingekuwa kwa masikio.
Hey, ungekuwa nazo mpaka hapa.
You see? So ni vizuri wewe mwanaume ama mwanamke, hata kama ulipa. Kuna mwingine ananiambia, unajua pastor alinipea mimba. Nikamwambia siku ile alikupea mimba hakuwa pastor, alikuwa mwanaume.
Oh, kwa hivyo si title inapeananga mimba.
Si title inapeana mimba.
Ni mtu.
Mimba kama ingekuwa inapeana na mapasta na watu worship leader aliniweka mimba. Sasa wewe mwenyewe ulikula mimba mwenyewe ukipenda. Mwenyewe ukulazimishwa, na hata kama ulilazimishwa, mbona ukusema siku hiyo?
So hata hapa kwa wounds za madhabahu, si titles zinapeananga wounds, ni watu, ni mwanadamu anapeananga.
Si title, ni mtu, ni mwanadamu huyo. Is that man. You get what I mean? So please, even if you are wounded at the altar by your senior or you wounded him, it's good to give time and say, Lord, help me to grow over this.
Okay.
Don't live while bleeding. Lead while bleeding is okay, it's allowed. Competition is allowed. Overtaking is allowed in the kingdom. You understand what I mean? Don't kill your brother. Don't be like Cain. Kama unaona anakushinda, maandiko inasema akaambiwa ungefanya vizuri zaidi, si hata wewe ungekubalika. So that means everybody is acceptable.
Okay.
Na ukichoka kama Esau akaambiwa, ukichoka utavunja hiyo nira.
Na ungefanya vizuri.
Hallelujah. Na ungefanya vizuri, ungekubalika.
Wow.
So in short, there are so many ways I said you can protect yourself.
That protection, yes.
A lot, a lot you can do. Protect your heart. Na tutaimba hiyo wimbo wa Linda Linda tukimaliza. Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Na moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda linda moyo wako.
Kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako. Ndugu yako akikuumiza, ndugu yangu usitoroke. Linda linda moyo wako Kuliko vyote ulindavyo, linda,
Linda, linda moyo wako
kuliko vyote ulindavyo. Kesha sana ukiomba, ulinde sana moyo wako, na dada yako akikukosea, usiumie ndugu yangu, usitoroke kanisa. Linda sana moyo wako, linda, linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kesha sana ukiomba, ulinde sana
moyo wako, kuhani wako
akikukosa, usitoroke kanisa. Linda, linda moyo wako na umpatie sadaka. Linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kesha sana ukiomba, ulinde sana, usimunyime sadaka hata kama amekukosea. Eh? God bless you. Thank you so much for coming on. Thank you. Hallelujah.
This one you can only find it on Walking with God show that comes to you every Wednesday here on LFT Facebook Live.
Watu wa Eldoret, kidogo kabla umalize usinipeleke mbio. Watu wa Eldoret, North Rift. We are at Eldoret City, the city of champion. I'll be landing there tomorrow morning by the grace of God. I'll be landing.
You'll be landing.
Oh yeah, man.
Landing.
I'll be landing there tomorrow morning. I gotta see you. We have deliverance service every Thursday. Ah, hapo pepo itatoka. Tutakutoa kidonda cha mapepo.
Amen.
On Sunday we worship from 6 to 8. We have worker service from 8 to 9, the youth service, and from 10 all the way infinity, we have the main service.
Amen.
And then from there, you need to know where we are. We are located at the junction of Nairobi Road and Kisumu Road. Hapo kuna petrol station inaitwa Ruby's Petrol Station on your way to the airport, not to Langas. Langas is small. Let us talk about the airport, Kapseret huko. So at the junction we have a building called the Nairobi Road Business Center. Hapo ndipo tulipo, na Mungu akubariki sana unapokuja. Next kwa Ruby Petrol Station, hiyo barabara kwenda kwa Mishra, hiyo building, kuna nyumba inaitwa Nairobi Road Business Center. Hapo ndipo tulipo. God bless you as you plan to come worship with us, and the Lord bless you. Nimesema namba yangu ni 0721 763333. God bless you. Asante sana Pastor Jane. It's a pleasure. Wanasema ati kuna furaha. Ni vile nimekuja. Hallelujah.
Definitely. Oh, yes.
Ni vile nimekuja. Ni Ken. Sijui Ken anataka nini. Ken, unanitafuta nini? God bless you. May the Lord heal you. I want to pray for somebody today.
So thank you so Yes, thank you so much.
That if you have received or gotten any wound at the altar, may the hand of God, which is not shortened, heal you today.
Amen.
Mungu anayeponya vidonda. Zaburi 51 mstari wa 8. Uandike hiyo mahali na uisome. Let the bones which you have crushed, O Lord, Lord, rejoice in you again.
Amen.
I pray for you that you are going to rejoice. Remember in the book of Isaiah 53 says, he was wounded for our transgressions.
Oh, yes.
Ah, vidonda vile ambavyo tulipata, ametupea uponyaji.
Amen.
I pray for the healing of your wounds, spiritual wounds, wounds at the altar, wounds in your family, wounds in your ministry.
Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Some of you have given up ministry. You have lost hope in ministry. I pray for your comeback anointing in your ministry.
Amen. Yes.
In the name of Jesus.
In Jesus'
This time I prophesy to you, it shall be greater. It shall be massive.
Oh, yes.
You shall not draw back again.
Oh, yes.
In the book of Hebrews, the Bible says, we are not the type that draws back to destruction, but we push and pull on to the satisfaction, to the glorification.
Oh, yes.
In the name of Jesus Christ, I pray that you're not going to drop back again. You shall win every battle.
Amen.
And I pray for the peace. Those who have parted from your priest, may God reconcile you again.
Yes. Oh, yes.
Thank you, Lord.
Amen.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Every child of God shouted amen.
Amen. Amen.
I can see some people here, my friends, on just before you go.
Shalom.
Kasioka, God bless you, my brother. Pastor Mutembei, niko area. Tulikuwa na Pastor Elijah jana.
It's good to have you.
Elizabeth Siokau Kamunyanya Wakakwa, God bless you so much.
God bless you.
And then Karitash, my Limuru girlfriend.
Wako wengi.
May the Lord bless you.
Yes. Bless you.
And all the people that have watched, those who come watch later, may the Lord bless and favor you tonight and today and this morning.
Amen.
In Jesus' name.
Until next Wednesday, same time, same place, may the Lord bless you. And I hope you have healed Protect your heart, protect yourself from the wounds. It is, and the altar is a battlefield, is a place of war. So when you have that understanding, it is going to help you. So I love you all. I love you. I love you. I love you. I love you. Have a wonderful week. May the Lord bless you and the Lord heal you in the mighty name of Jesus. Shalom, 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 shalom.
Thank you.